Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mabingwa wa kihistoria Yanga siku ya hii leo wanashuka dimbani dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la CCM Kirumba huko mkoani Mwanza majira ya saa 10 kamili za jioni. Licha ya wachezaji wengi kukosekana wa kikosi cha Yanga, lakini bado kocha Mohamed Nasreddine Nabi amekuja na mfumo wa 4-3-2-1, yani 4-5-1. Golini kama kawaida, golikipa Djigui Diarra kutoka nchini Mali anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza kutokana na umahiri wake mkubwa aliyokuwa nao. Lakini pia beki wa pembeni kulia Dickson Job, baada ya kurejea kikosini, kocha Mohamed Nabi moja kwa moja amempanga kwenye eneo la kulia Dickson Job, kijana ambaye pia ameweza kuonyesha uwezo kwenye kikosi cha Yanga tangu atue. Lakini pia beki wa pembeni kushoto amerejea Yasini Mustafa. Yasini Mustafa anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa aliyokuwa nao. Tunafahamu ametoka akiwa ni majeruhi, hivyo amerejea na amerejeshwa kwenye kikosi. Mabeki wa katikati Yannick Bangala. Yannick Bangala kutoka kwenye eneo la kiungo mkabaji, sasa anaendelea kuaminiwa moja kwa moja kwenye eneo la ulinzi, lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha huyu ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni vile ambavyo ametulia kwelikweli kwa msimu huu. Upande wa viungo katikati kuna mabadiliko. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekosekana ndani ya kikosi cha Yanga. Zawadi Mauya anarejeshwa kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia michezo ya hivi karibuni amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara kutokana na uwepo wa wachezaji wengi, hivyo Mohamed Nabi amemrejesha kwenye kikosi siku ya hii leo. Abubakar Salum Sure Boy naye pia atakuwepo kwenye eneo hilo huku akisaidiana na Zawadi Mauya. Tunafahamu Salum Abubakar namna ambavyo anacheza hivi sasa, pasi zake za utulivu, namna ambavyo anacheza, basi amekuwa ni nuru kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Feitoto kama kawaida atakuwepo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu pia Feitoto kwenye mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi kutokana na kuwa na kadi tatu za njano, hivyo amerejea kwenye kikosi. Wakati huo winga wa pembeni kulia ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo anaanza pia kwenye kikosi cha Yanga. Hii ni kutokana na ubora wake alionao, hivyo anaaminiwa kama kawaida, huku wakati huo kushoto atakuwa akitokea Faridi Maliki Musa. Faridi Maliki Musa kwenye michezo ya hivi karibuni amekuwa akicheza beki nambari 3 ya kushoto. Hii ni kutokana na uwepo wa wachezaji wengi ambao wameumia mara kwa mara, hasa pia kwenye eneo hilo Yasini Mustafa pamoja na David Bryson. Baada ya kupata na majeraha, Faridi Musa akawa anaaminiwa kwenye eneo hilo na aliweza kuonyesha uwezo mkubwa kwenye michezo yote aliyocheza. Mshambuliaji wa mwisho ni Fiston Mayele. Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wana Yanga, naye pia atakuwepo kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Geita Gold. Kwa namna ambavyo unakitazama, je, Yanga watatoboa mbele ya Geita au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.